Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na kuwashikilia watuhumiwa wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Fredi Rajabu Chaula na Bashiru Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama na kufanya au kutekeleza kitendo cha mauaji ya mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Regina Rajab Chaula mwenye umri wa miaka 62 ambaye alikuwa na makazi maeneo ya Bahari Beach, Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia anayo makazi mengine nchini Denmark. Mauaji haya ya kikatili yametokea wakati mama huyu akiwa kwenye harakati za kufuatilia kesi zake za madai ambazo ziko kwenye Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi hapa jijini Dar es Salaam. Mara ya mwisho mama huyu alipotea na hakuonekana tangu tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 2024, na alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati alipokuwa akiendelea na harakati zake za kufuatilia kesi zake za madai dhidi ya watuhumiwa ambao tumewakamata na wengine ambao jeshi la polisi linaendelea kufuatilia. Tangu taarifa hizo zilipotokea na kupokelewa na jeshi la polisi, jeshi la polisi kwa kuwatumia makachero wake lilifanya jitihada mbalimbali za ufuatiliaji katika maeneo tofauti tofauti na kuwashirikisha au kuwahoji watu mbalimbali. Lakini tarehe 18 mwezi huu wa Januari mwaka 2025 majira saa 4 mchana kwenye nyumba yake mama huyu, jeshi lilibaini na kutia mashaka makubwa shimo la maji machafu ambalo lilikuwa limejengewa na kulazimika kulibomoa. Na baada ya kulibomoa shimo hilo, ndipo ulikuja kubainika na kupatikana mwili wa marehemu ambaye nimemtaja ukiwa umeanza kuharibika. Jeshi la polisi linalaani vikali vitendo hivi vya mauaji, lakini litahakikisha kila aliyeshiriki kwenye njama au kutekeleza kitendo hiki kibaya na cha kutisha anakamatwa na hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanafikishwa kwenye mamlaka za kisheria, hatua hizi zinachukuliwa. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, licha ya kulaani kitendo hiki kibaya cha kinyama, litafanya kila jitihada kuhakikisha kila aliyekula njama na kushiriki kwenye kitendo hiki kibaya anakamatwa na anafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua za kisheria. Vinginevyo, jeshi linaendelea kusimamia mifumo yake ya kiusalama kuhakikisha kwamba shughuli za Dar es Salaam zinaendelea kufanyika.
Ikiwa na pamoja na kufanya maandalizi ya kupokea ugeni mkubwa wa wakuu wa nchi ambao tayari viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiwemo pia wa mkoa wa Dar es Salaam wamekwisha waelezea.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.